Imekuwa ni safari ya mwisho ya marehemu Shaheed Butt ambaye alikumbana na mauti baada ya kumiminiwa risasi mnamo Ijumaa usiku. Mazishi yaliyoendeshwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, kwani hamaki ilikuwa imetanda miongoni mwa waombolezaji hapa, wakiwemo viongozi wa eneo hili waliokuwa wakilalamikia utepetevu wa vitengo vya usalama katika kaunti hii ya Mombasa.
And we're not going to allow the fabric of our society to be destroyed by someone's incompetence. We will not allow it.
Kitu nitasema, nitaomba serikali wafanye uchunguzi wa kweli na wa kina na haraka, kwa sababu mara nyingi huwa inakuwa sasa wanasema baada ya mauaji wanasema kwamba tunafanya uchunguzi, baada ya muda uchunguzi ule umeisha, tunafuata lingine linatokea, tunasema tunafanya uchunguzi. Sasa inakuwa hata wananchi wanakosa imani.
Mtoto mmoja ambaye alipatikana katika patashika hiyo akiendelea kupata matibabu katika hospitali moja ya kibinafsi mjini Mombasa. Hata hivyo, wanaharakati wataka uchunguzi wa kina kuhusiana na kisa hicho.
We understand that there were cartridges there. They can track who was behind the shooting of the 4-year-old boy, and we must get answers.
Licha ya visa hivi vya mauaji ya raia, mashehe na hata polisi kukithiri mno mjini Mombasa kutokana na utovu wa usalama, viongozi hapa sasa wanataka wakuu wa vitengo kusuluhisha tofauti zao na kuwahakikishia wapwani usalama wao.
Is a governor and we have to respect him. County commissioner is a county commissioner, we have to respect it. If there's an issue, we need to dialogue together to see what's the solution.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.